Kitu cha tatu, unampa anachotaka kwako ila haujui mtaoana lini. Unampa anachotaka, ahitaji tendo, ndiyo twende mzee. Ahitaji kisi, ndiyo mzee. Akihitaji kuhagiwa, ndiyo mzee. Akihitaji oh, jamani maneno matamu, ndiyo mzee. Akihitaji pesa, upo tayari kuhonga hela yako yote ya kodi. Uko tayari kumpa hata nyumba, kumpa gari, kumpa biashara. Uko tayari kumfungulia hata biashara mchumba, rafiki yangu. Hayo yote unafanya, lakini matokeo yake utakuja kulia na kusaga meno. Nikiwa na maana gani? Kumbuka kuna vitu unamfanyia mchumba lakini si sahihi na si sawa. Unampa tendo lakini sheria ya Mungu inasemaje? Unahonga lakini una uhakika gani kama huyu kweli hatobadilika? Wanadamu anaweza kubadilika muda wote. Leo anakwambia I love you, kesho anakwambia sijawahi kukupenda, nina mtu wangu, nimeshampanga, nimeshajitambulisha kwake. Utafanyaje? Utafanyaje rafiki yangu? Na umeshatoa pesa, muda, nguvu, muda mwingine umeshavunja hata sheria ya Mungu kwa kushiriki naye tendo. Rafiki yangu, chunguza, uwe tayari kuwa makini na maisha yako. Lakini kitu cha nne, unashangaa matarajio na malengo yako yamemezwa na malengo yake na matarajio yake. Unahitaji ndoa, lakini yeye anapanga, oh, mimi nitaolewa au nitaoa mwakani, mimi nitaolewa mwakani. Wewe muda umeshafika, alafu unang'ang'ania kumshika shati, oh, twende twende. Je, akifika akibadilika itakuwaje? Je, kama amesha plani mtu mwingine, je, uko tayari kuendelea kusindikiza watu kwenye safari zao za kuoa au kuolewa? Ni lini utaanzisha safari yako na kuamua? Ni kweli mtu unampenda, umemtamani, umedata kwake, lakini kuja kwake duniani ulikuja naye, utajua ataondoka lini? Je, akifa leo nini kinatokea? Usipoamua maisha yako na kujua wewe ulikuja duniani hapa peke yako na utaondoka peke yako, kila wakati utapoteza muda wako kwenye maisha ya watu wengine. Utapambana kutimiza matarajio ya watu wengine, huku matarajio ya maisha yako umeyachimbia kaburi. Amua leo kubadilika rafiki yangu. Usipochukua hatua leo, ndugu yangu, ni hatari sana kwenye maisha yako.